Hii hapa ni GPS tena. Asante kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Sma, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Tusalie Ukraine na URUSI, lakini katika engo tofauti hii ambapo rais wa URUSI Vladimir PUTIN amependekeza kurejea kwa mazungumzo ya moja kwa moja ya amani na Ukraine mnamo Mei 15 mjini Istanbul, Uturuki, hatua ambayo inaweza kufungua njia ya kidiplomasia katika mzozo unaoendelea. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa URUSI lazima ikubali kusitisha mapigano mara moja kabla ya mazungumzo yoyote kuanza. Katika hotuba ya nadra na ya kushtukiza saa 7 usiku kwa saa za Moscow, PUTIN alisema kuwa Moscow iko tayari kwa mazungumzo makubwa bila masharti ili kushughulikia mizizi ya mzozo. Hakutaja pendekezo la kusitisha mapigano kwa siku 30 lililowasilishwa awali na Ukraine na washirika wake wa Magharibi. Rais Zelensky alielezea ofa hiyo kama ishara chanya, lakini akasisitiza kuwa kusitisha mapigano ni sharti la kwanza. Hakuna sababu ya kuendelea na mauaji hata kwa siku moja zaidi, aliandika kwenye mtandao wa X. Tunatarajia URUSI ithibitishe kusitisha mapigano kikamilifu kuanzia Mei 12. Baada ya hapo mazungumzo yatawezekana. PUTIN alisema uamuzi sasa uko mikononi mwa viongozi wa Ukraine na akakanusha madai kuwa Moscow imekataa mazungumzo. Kwa upande wake, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akizungumza Jumapili amesema pendekezo la PUTIN halitoshi, akieleza kusitisha mapigano hakutanguliwi na mazungumzo ni jambo lisilo na masharti. Wakati huo, rais wa Marekani Donald Trump ambaye ameweka kumaliza vita ya Ukraine kama kipaumbele cha sera yake ya nje aliliita tukio hilo siku ya matumaini makubwa kwa URUSI na Ukraine. Nitaendelea kufanya kazi na pande zote mbili kuhakikisha hili linatimia, Trump alisema kupitia Truth Social. Fikiria mamia maelfu ya maisha yatakayookolewa. Sitisho la mapigano la saa 72 iliyotangazwa na PUTIN kwa heshima ya siku ya ushindi ya URUSI limemalizika Jumapili. Hata hivyo, Ukraine iliripoti mashambulizi zaidi ya 100 ya drones huku pande zote zikishutumiana kwa kuvunja makubaliano hayo. Kwa miezi miwili sasa, Ukraine imesisitiza kuhusu kusitisha mapigano kwa siku 30, pendekezo linaloungwa mkono na Ufaransa, Ujerumani, Poland, Uingereza na Marekani. Lakini URUSI imekataa ikisema kuna masuala nyeti yatakayopaswa kutatuliwa kwanza, likiwemo usambazaji wa silaha kutoka magharibi na upanukaji wa NATO mashariki mwa Ulaya. Rais Trump ametuma mjumbe maalum Steve Witkoff kwenda URUSI mara 4 tangu Januari. Licha ya kutoa fadhila kubwa za kidiplomasia, bado Moscow haijakubali hata sitisho la mapigano kwa muda mfupi. Pendekezo la PUTIN linakuja wakati shinikizo la kimataifa likizidi kuongezeka. Viongozi wa Ulaya wameonya kuhusu vikwazo vikubwa zaidi iwapo PUTIN hatokubali sitisho hilo. Hata hivyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliambia CNN kuwa tunathamini juhudi za Marekani, lakini haitotusaidia kushinikizwa. Sma, jana Jumamosi tuliona viongozi wa Poland, Ujerumani, Ufaransa, UK walikwenda wakutana na Zelensky Kiev.
Jumamosi ni tarehe ngapi?
Jumamosi ya tarehe 10, 10, 10, sio?
Sawa, siku moja baada ya Victory Day Parade.
Yes. Walikwenda na wakachimba mkwara mzito sana. Wakasema kwamba kama PUTIN hatasitisha mapigano for ile ceasefire ya siku 30, basi watampiga vikwazo vya hatari kabisa. Na baada ya hiyo kauli tumeona usiku saa 7 kama ambavyo tumesema, PUTIN akahutubia na kusema yuko tayari kwa mazungumzo. So wengi wanaweza wakatafsiri kama vile huu mkwaro umemtikisa PUTIN kwamba jamaa kina Macron hawa si wa mchezo mchezo hawa.
Currently ana vikwazo elfu ngapi? 20,000 na ikiwepo ambavyo kipindi hicho vilikuwa vinasemekana ni nuclear option ambazo ni kumtoa kwenye SWIFT, kufreeze assets zake almost 400 billions, pamoja na kumfungia anga la Ulaya na zinginezo na nyingi nyingi ambazo wamenani. Kwa hiyo sijui hivyo vikwazo vya kunani vya kutisha zaidi ni vipi ambavyo at this point vitamtisha PUTIN kiasi gani. Alafu waache kuact kama wao ndo wamekuwa wanataka kuwe kuna mazungumzo.
PUTIN several times amesema niko tayari kukaa kuzungumza. Matakwa yake yako very straightforward na hajawahi kubadilika tangia pameanza mpaka sasa hivi. Ikumbukwe kwamba katika mwezi wa kwanza wa vita walikaa kwenye makubaliano Uturuki, na almost kila kitu kilikuwa kimekubaliana mpaka Boris Johnson alivyokuja, wao ndo waliharibu haya mazungumzo kwa sababu walitaka waviendelee. Sasa ukija kwenye upande wa kuread between the lines na kujoin dots pamoja na kutumia facts and logic kwenye negotiation, mtu wa kwanza kukubali negotiation au matakwa ya negotiation huwa ndo ambaye yuko vulnerable au ambaye yuko weak au ambaye ni dhaifu, ambaye hali yake ni mbaya. So far Ukraine washakubali mapendekezo matatu ya ceasefire ambayo kuna ambayo nadhani yaliletwa na Marekani, lakini URUSI hawakukubali kwa sababu huwezi, na ndo hicho kinachokuja kwamba huwezi ukasema ceasefire bila masharti. Niligusia before na ninarudia tena, unaposema ceasefire, ceasefire lazima iwe na vigezo na masharti, kwamba ceasefire maana yake ni tunaacha kupigana, okay, ndani ya siku 30, and baada ya siku 30 tunaendelea kupigana. What was the point? Okay, tunasema ceasefire maana yake nini? Kwamba nyinyi mupate nafasi ya kuanza kufanya conscription, kukusanya wanajeshi upya, au rearming, kuanza kukusanya tena upya silaha na vyenzo vya vita, ili ceasefire ikiisha tena tuanze kupigana zaidi. Kwa hiyo lazima kuwe kuna vigezo na masharti. Yani kitendo cha kusema kwamba ceasefire bila vigezo na masharti ni uongo. Okay, tuna monitor vipi hii ceasefire? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo lazima watu wajue kwamba huwezi tu ukaja ukasema kwamba kusiwe kuna ceasefire bila kuwepo kuna clear path, kwamba kuna vigezo ambavyo vipo vinaonekana na vinafanyiwa kazi ambavyo ni positive. Lakini kama tutasema kwamba tusitishe vita mwezi mmoja afu baada ya mwezi mmoja tuendelee kupigana, havi make sense. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi wanachotengeneza ni kwamba kuonesha kama vile PUTIN ndo hataki nani, alafu hii kitendo cha wao kuja na kama watu wanakumbuka last GPS tulipoongelea ule mkataba ambao aliuchambua Henry, na nikasema kabisa kwamba tutegemee vikwazo vinakuja. Last week nilisema, na ndo hichi ambacho tunakiona sasa hivi, mazingira hayo yameanza kutengenezwa kwa sababu tayari waliokuwa wanataka faida, baadhi ya faida washaanza kupata faida. Sasa mkwala mzito waliouleta, japokuwa unaonesha kwamba ni wa kumtishia PUTIN, lakini ukiureverse, ukiugeuza, unaonesha how desperate hizi nchi zipo, kwamba hali ni mbaya kiasi gani, kiasi ambacho wao wako desperate, wanatumia nguvu yoyote ambayo wanaweza wakawa nayo kwa sababu ya kuforce. Inaonyesha kwamba hali kwenye medani ya vita sio nzuri, hali ni mbaya mno, na inaonyesha kwamba kuna maslahi yao yako katika mazingira mabaya sana, na wao wenyewe chumi zao haziko kwenye mazingira mazuri, ndio maana wana force kwa kutumia nguvu na mikwala mizito sana hii. PUTIN is very smart, na PUTIN sio mtu ambaye anapenda kujionesha nje na kuonekana kwamba mimi ni mwamba, mimi ni hivi, mimi. Kwa hiyo wao baada ya kutoa hii, kuna kitu kinaitwa back channels. Kuna mawasiliano ambayo yanafanyika nyuma ya pazia. Kutakuwa kuna mawasiliano yamefanyika nyuma ya pazia, ukiachana na hii rhetoric ya mikwala ya kwenye media ambayo wametoa, ambayo ndio imepelekea PUTIN kasema sawa, tukaeni nani. Lazima kuna vitu ambavyo hawajivisema kwenye media kwa sababu hawakutaka kuonekana dhaifu. Yani hapa wanachojifanya ni kujimwambafai, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo watakuwa wameongea nao kwenye back channels ambavyo PUTIN kaona okay, sawa, hivi vina make sense, tukutaneni, tukae tufanye mahojiano. Na kama ninavyokumbushia kwamba sio mara ya kwanza, na sioni, sijui ni vikwazo gani vingine Of course bado vipo, lakini vikwazo gani vingine ambavyo vya kusema vita, kwa sababu kama mnavyokumbuka kwenye kauli ya Biden alisema crippling sanctions, tutamwekea vikwazo ambavyo vitamvunja vunja, yani ni kama mtu kwenye mwili wako amevunja mifupa yote, yani hauna tena nguvu, wanakupa ulemavu.
Kukupa ulemavu.
Lakini hali ni tofauti. Uchumi wa Ufaransa hali yake sio nzuri, uchumi wa Uingereza hali yake sio nzuri, uchumi wa Ujerumani hali yake sio nzuri. Huku Bwana Trump kanyooshwa, kakalishwa na Xi Jinping kama mpole kwa Mchina. Kwa hiyo sio wanachotuonesha huku nje, the reality ni tofauti. Kwa hiyo ninachoamini mimi, my logic inavyoniambia kwamba ukiacha hii mikwala ya kwenye media, hali zao ni mbaya sana, na ninachosema hivi ni kwa sababu nina indicators na ninajua watu ambao wamesikiliza makala yangu ya Minsk Agreement 1 na 2 wataelewa this is exactly walichokifanya kabla ya Minsk Agreement 1 na 2. Minsk Agreement ilivyokuwa ni kwamba majeshi ya Ukraine 10,000 yalikuwa yamezingirwa na ilikuwa imebakia amri moja ya kuuawa kwa yale majeshi yote. Hali yao ilikuwa mbaya, ndio maana wakakimbilia kwenye meza kwa sababu ya kuwaokoa yale majeshi 10,000. Same thing kwenye Minsk Agreement 2, waliona hali ni mbaya, wakahitaji muda kwa sababu ya kujipanga upya. Na haya ni maneno ya Angela Merkel aliyekuwa kansela wa Ujerumani, akasema hatukusaini Minsk Agreement kwa sababu ya kutekeleza matakwa, wala hatukuwa na mpango wa ku-implement Minsk Agreement. Tulisaini ili kumpa Ukraine muda wa kujiandaa na kuitengeneza jeshi yake. Kwa hiyo Putin has been there, amekuwepo kwa muda mrefu na amesha deal nao vya kutosha. Huwezi tena kumpelekesha na kumdanganya danganya. Anajua kabisa these people are desperate, hali zao ni mbaya, ndo maana wana force ili watu wakae kwenye meza ya majadiliano kwa sababu ya kujadiliana. So tusubiri tuone, lakini sitegemei kutakuwa kuna mabadiliko ya terms and condition ambazo tangia mwanzo Putin kaziweka. Kingine tuzingatie, walikuwa wana yani unajua wanaweka niliongelea kwenye Fuse podcast na baadhi ya makala, kuna kitu kinaitwa Hegelian dialect ambacho kuna thesis, kuna antithesis, alafu kuna synthesis. Na huu ndo mfumo ambao wameutumia siku zote. Kuna mfumo ambao upo, then unakuja na mfumo ambao unakinzana na mfumo ambao upo ili kuenda dhidi ya huu mfumo na kuleta machafuko. Then unakuja na solution ambayo ni synthesis, ambayo hiyo solution unayokuja nayo yenyewe inakuja kwa sababu ya kuandaa tatizo tena lingine. Kwa sababu, kwa nini ninasema hivyo? Katika moja ya vigezo ambavyo wanasema kwamba kwenye ceasefire wao wanaita coalition of the willing, wapeleke majeshi yao Ukraine kwa sababu ya kulinda amani, kitu ambacho Putin alikataa tangia mwanzo, anakataa sasa hivi na hatokubali majeshi foreign armies in Ukraine, kwamba wakija rasmi hatokubali. Kwa hiyo tayari washatengeneza synthesis ambayo tayari inaleta matatizo ya inayokuja, yani washaandaa mazingira. Kwa hiyo ni swala la kusubiri tuone kule, lakini at the end of the day sio uhalisia ni tofauti na mambo ya jinsi yalivyo. Hali ni mbaya kwa Ukraine na washirika wake wanaiona, ndio maana wana force kadri inavyowezekana. Hii sio kwamba wanataka amani.
Henry, unakubaliana na Sma kuhusiana na kwamba sio mkwara ule waliotoa kina Macron ndio umemfanya propose mazungumzo ya moja kwa moja?
Inawezekana kwa sababu statement imekuja baada ya wao kusema vile.
Yeah.
Kwa hiyo kama wasingesema, yani wasingetoka na kusema walichokisema, manake pia sidhani kama Putin angetoka na kusema alichokisema. Kwa hiyo kilicho prompt au kilichofanya Putin aje na kauli hii ile ni hicho kilichozungumzwa na hawa. Lakini nakubaliana na Sma sehemu moja kwamba mara nyingi kwenye level kubwa ya diplomasia kuna mambo mengi sana yanafanyika nyuma ya kamera, mengi sana, including, kwa mfano nitatoa mfano mdogo, Hapa mdogo tu kwa ajili ya context, sitaki kuhamisha mjadala. Watu hawa wanajiuliza maswali. Pakistani na India walikuwa kwenye tunasema blink of war, yani walikuwa ni kama tayari, yani kwamba hawa watu sasa wanapigana, kwa sababu hawa wameshashambulia na hawa wameshajibu, imeshafikia kwenye level ambayo ni kama sasa wanaelekea, na hata matamshi ya viongozi, hata waziri mkuu wa Pakistani yalikuwa ni kama tayari anasema sasa hivi tayari ni declaration of war. Lakini sasa swali la kujiuliza, ghafla tunasikia ghafla Marekani, Trump ana tweet kwamba tumefanikiwa. Kwanza anawapongeza Pakistani na India kwa kufanikiwa kuingia kwenye makubaliano ya ceasefire. Sasa tujiulize maswali. Haya makubaliano ya ceasefire ni nani yaliambiwa yanafanyika na wapi? Yaani ni media ipi iliripoti kwamba labda viongozi wa India na Pakistani wamekutana sehemu fulani wanazungumza, kama ambavyo tumeona ya Marekani na Ukraine pamoja na Urusi. Sisi tulichokuja kuambiwa ni kwamba wameshakubaliana ceasefire. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna hizi ndo tunaita back channels. Kulikuwa kuna juhudi za kidiplomasia za nyuma ya pazia kubwa sana zimefanyika within 40, 42 hours kutokea India, kutoka India walipofanya yale mashambulizi. Na sasa taarifa zinaanza kuja kwamba Mike Pence ambaye ni makamu wa rais wa Marekani amekuwa na mahusiano mazuri, sorry, JD Vance, sorry, amekuwa na mahusiano mazuri na Modi. Kwa hiyo amezungumza naye sana baada ya kuonekana escalation inazidi kuwa kubwa, na wakati mazungumzo yanaendelea akishirikiana pia na Secretary of State Marco Rubio, wakagundua kwamba yani hakuna mawasiliano yoyote ya nyuma ya pazia wala mbele ya pazia kati ya India na Pakistan. Sasa hiyo ni hatari kwa sababu huyu ni nuclear power na huyu ni nuclear power. Kama hamna, yani hakuna mazungumzo, maanake hapa kunaweza ikatokea miscalculation. Hii tayari ikawa ni shida kubwa ambayo kuireverse itakuwa ni shida. Kwa hiyo wao walichokifanya ndio wakaingia katikati, kwa sababu wanaweza kuzungumza na Wapakistani na wanaweza kuzungumza, wakahamasisha hawa watu sasa kukaa chini na kufikia hayo makubaliano. Na makubaliano ya vile hayafikii kwa mdomo. Yaani huwezi ukasema bwana mimi nimekubali bwana sirushi tena makombora. No. Makubaliano ya vile lazima msign. Kwa maana yake walikutana wakasign na pande zote mwisho wa siku zimetoka na statement inayoonyesha hapa hili jambo tena haliendelei kwa sasa hivi. Sasa point yangu ni nini? Kwa nini nimesema anachokisema Smaa kina mantiki kwa context kama hiyo, kwamba unaweza ukawaona viongozi wa Umoja wa Ulaya wametoka wameongea hivyo, unaweza ukaona Urusi nao wametoka wameongea hivi, tukafikiri kwamba hakuna namna yoyote, kuna ujumbe unaweza ukatoka upande huu ukaenda upande huu. Lakini tukumbuke yupo Marekani ambaye sasa hivi tunasema kisheria yuko impartial, yani ni mtu ambaye haonekani kuelemea upande. Sasa huyu anaweza akawa kiungo muhimu kwa sababu ana uwezo. Tukumbuke wale wakiwa wote wamejazana pale kwenye kile kochi walimpigia simu Trump. Macron alipiga simu, nafikiri akamweka loudspeaker pale, wakazungumza naye. Sasa mazungumzo yanayozungumzwa kwenye simu watu hawawezi wakaripoti kila kilichosemwa, na kwa hiyo huwezi ukajua Witkoff amefanya nini, viongozi wa Marekani wamefanya nini, hasa katika kutengeneza hiyo coordination, kwa sababu walisema sisi tunawa encourage, mind you, just a week or 2 weeks ago walisema sisi hatuendelei tena kuna ila tunawa encourage wao kuongea. Haya, viongozi wa Ulaya wamekuja wanasema tunataka ceasefire Jumatatu kesho. Isipokuwepo ceasefire Jumatatu, mkwara wao ni kwamba wanadondosha vikwazo vya kutosha. At the same time PUTIN anakuja anasema haina shida, sisi URUSI kama ilivyokuwa mwaka 2021 tuko 2022 tuko tayari kuzungumza na pale pale Istanbul, direct talk without condition, waje tuzungumze.
22.
Direct talk maanake uwalete watu wako wewe ambao wanaweza kufanya maamuzi, na mimi naleta watu wangu wanaweza kufanya maamuzi, tuzungumze bila condition. Usije na condition, sije na condition, njoo tukae mezani. Sasa PUTIN ni kiongozi ambaye Inabidi kuwa naye makini sana kwa namna anavyoyaendea mambo. Unajua, kesho Umoja wa Ulaya wangepata sababu ya kusema sisi tuliwaambia URUSI wakubali ceasefire iliyopendekezwa na Marekani ambayo Ukraine ikashaikubali. Kwa kuwa URUSI wamekataa na hawajatupa jibu lolote, sisi tuna impose sanctions. Sasa PUTIN alichokifanya, ule mpira si umepigwa kwake. Yeye alichokifanya kwanza, hajakubaliana kwamba nitasitisha, ila amewapa alternative ambayo hawakuifikiria na hawakuitazamia. No, wote hawajawahi kufikiri kwamba URUSI wanaweza wakawa wanataka. Of course wanasema ile kusema tutazungumza na Zelensky au tutazungumza na serikali yake moja kwa moja. Kwa hiyo jana amezungumza na akarudi nyuma kwamba tukumbuke hapa sio URUSI ndo amekuwa akikataa kufanya mazungumzo ya amani. In fact tulishafanya mazungumzo sisi na hawa watu na tukawa tumeshafikia makubaliano. Hawa yeye anaita ni Western backers. Wale nchi za magharibi ndio zilizomuondoa Zelensky na kumzuia asifanye mazungumzo na sisi. Kwa hiyo haijawahi kuwa sisi tatizo. Sasa sisi tunapendekeza hii ceasefire haiaddress matatizo au sababu za msingi zilizopelekea mgogoro kati ya Ukraine na URUSI kuwepo. Na imekuwa ni wito wa URUSI kwamba issue sio ceasefire, issue kuna sababu za msingi ambazo zinapelekea sisi tu, kwa sababu hata hii ceasefire hizo siku 30 zinaweza zikaisha kama hatuja address root cause, tutaendelea kupigana. Sisi hatuko interested kufanya makubaliano ya muda ambayo hayaleti ufumbuzi wa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunataka ufumbuzi wa muda mrefu na tunataka amani ya muda mrefu, wanasema real peace. Sasa ndio uone utofauti. You want peace but we want real peace. Kwa sababu kuna utofauti kati ya amani na amani ya sahihi, yani ile amani ya kweli ndo ambao wanaisema. So alichokifanya ni kama mbele ya jumuiya ya kimataifa, mbele ya washirika wa kimataifa, maana yake anaonyesha kwamba mimi niko tayari kuzungumza na nimesha propose tarehe 15 Alhamisi na nimepropose na sehemu Istanbul. Kwa hiyo ndio maana kama umegundua majibu ya Zelensky, majibu ya Macron na wengine hata wameshindwa hata wajibu nini, kwa sababu ni kitu ambacho hukukitegemea. Kwa hiyo mwisho wa siku Macron alichokifanya amesema ni kitu kizuri, lakini mwisho wa siku aka backtrack akaona namsifia huyu jamaa tena.
Ambaye anajinyoosha
Lakini hatuwezi tukafanya negotiation wakati kuna vita. Kwa hiyo haeleweki sasa, amekubali, amekataa. The same to Zelensky kwamba anaonekana kama, kwa nini pia ni mtihani, kwa sababu sasa Zelensky anatakiwa azinvolve mamlaka za ndani za Ukraine, ainvolve wale Azov Battalion, wale ambao ni nationalist wa Kiukraine, wale ambao wamekuwa ndo watata zaidi na ambao PUTIN amekuwa akiwa accuse kwamba ni neo-Nazi, kwamba ndo wanaendekeza sera za kinazi na kwenye serikali ya huyu bwana wapo, sio kwamba hawapo, wapo kwenye jeshi, maana si waliunganishwa na jeshi ya Ukraine.
yenye nguvu.
Kwa hiyo jeshi ya Ukraine lina hao na lina wale moderate. Kwa hiyo inamuweka Zelensky kwenye spotlight ngumu kwamba akikataa mazungumzo ya Istanbul, manake itaonekana yeye ndio anayetaka vita iendelee, kwa sababu URUSI, PUTIN amefanya kitu kinaitwa diplomatic maneuver. Hiyo inaitwa diplomatic maneuver, kwamba amewa outmaneuver hawa kwa kuwapa kitu ambacho hawakutegemea, halafu amewapa muda mfupi, Alhamisi. Kwa hiyo je, kesho mtaweka sanction? Mkiweka sanction, PUTIN anasema mnaona hawa hawajawahi kutaka amani, sisi tumesema tuzungumze. Alhamisi wameweka vikwazo. Kwa hiyo si kwamba PUTIN anawaogopa Umoja wa Ulaya, lakini hii vita imeshaleta mgawanyiko mkubwa sana Ulaya, lakini at the same time PUTIN hataki kuharibu mahusiano yake mazuri yanayoendelea na Marekani. Kwa ni lazima aonekane in a way pia kile anachokitaka Trump kwa sehemu pia anakiofa. Akionekana ni mkaidi, yeye ndo anayekataa kila kitu, manake hawa watu watateam up tena. At the end of the day obviously Sidhani kama na wao wanaenjoy hii vita kwamba wanafurahia kwamba tuendelee tu. Si kweli, lakini kuna vitu wao wanaamini visipokuwa addressed ni afadhali kuendelea kuumia na kupigana. The other thing ambayo mimi ninafikiria ni changamoto sasa inayokuja ni kwamba ikiwa mazungumzo ya amani yataanza Istanbul, kwa sababu naona Uturuki na wao wameshajitokeza haraka haraka, tuko tayari kuwasikiliza URUSI na Ukraine. Kwa manake njooni. Sasa URUSI atapeleka watu wake, Ukraine asipopeleka watu wake, dunia inaonaje? Kwa hiyo perception ya dunia ni kwamba PUTIN ameonyesha willingness ya kutaka tena, amesema sehemu, mtego mbaya zaidi ni kusema kwamba tuje tuzungumze without condition, precondition. Hiyo ni mtego mbaya sana, kwa sababu mwanzo ilikuwa inaonekana kuna precondition ambazo Ukraine hawazitaki na URUSI pia hawataki precondition za Ukraine. Kwa hiyo pia inabidi na wewe umjibu hivyo hivyo kwamba na mimi nakuja kuzungumza na wewe bila condition. Sasa kama bila condition, manake kuna kitu kinaitwa kwenye sheria watu tunasema status quo. Status quo manake hali ya sasa. Kama wewe unakuja bila precondition na mimi natakiwa nije bila precondition. Kwa mantiki hiyo tutatakiwa wote tuzingatie hali ya sasa. Manake kama ukisema condition, manake labda useme URUSI waondoe vikosi vyao kwanza, URUSI wasimamishe mapigano kwa, hizo ni precondition. Ila tukisema bila condition, manake URUSI anashikilia 20% ya Ukraine. Maana yake kama yeye hajakuwekea wewe condition yoyote, na wewe usimwekee condition yoyote, which means status itakuwa ni ile iliyopo sasa. Sasa kwenye mazungumzo nani ana benefit? Kwenye mazungumzo anaye benefit ni yule ambaye kwanza wewe kwenye eneo lake kashakutoa. Kwa hiyo ile karata ya Kursk haipo. Kilichobaki sasa hivi ni wewe na eneo lile la 20% ambalo unang'ang'ania kwamba unasema lirudishwe kwako. Lakini ukisema lirudishwe kabla hamjazungumza, umeweka precondition. Wakati wao wamesema kwa nini wewe uweke precondition wakati sisi hatujaweka precondition? Kwa hiyo PUTIN amefanya vile saa 7 usiku kwa sababu hii proposal ya hawa watu ilikuwa inaenda in effect Jumatatu. Kwa hiyo amewawahi, manake unawapa watu kama siku nzima. Siku nzima they don't know. Na mind wamesema hivyo washaondoka. Wale si wameshafanya resolution, huyu kaenda sijui Ufaransa, hafu mtu anakuja anasema hivyo na siku.
Na tarehe kashataja na
Kwa maana yake Ukraine pia hawezi kufanya maamuzi ya kwenda kwenye ile meza bila kushauriana na hizi nchi zinazo back za Umoja wa Ulaya. Lakini at the same time Ukraine hana ujanja wa kufanya maamuzi yoyote bila kumzingatia Marekani. Na Marekani yuko in favor ya nyinyi kuzungumza, na ndio waliosema zungumzeni. Kwa hiyo you can see game inavyochezwa. Kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba si kwamba amefanya vile kwa sababu ya kuogopa moja kwa moja, lakini it's a diplomatic maneuver ambayo bado inamweka URUSI kwenye nafasi nzuri, kwa sababu hajaonekana kukubali walicho mkwara wa wale watu, lakini amekuja na kitu kinaitwa counter offer. Counter offer maana yake sisi kwenye sheria huwa tunasema kama Sky ukisema bwana Henry, mimi nataka nikuuzie gari yangu kwa milioni 10, alafu mimi nakuja nasema Sky, nataka kununua gari yako kwa milioni 5, ofa yako wewe ishakufa. Kwa hiyo mimi ndo nakuwa nimekupa wewe ofa.
inabidi akuje.
Role zinabadilika, wewe ndo unabidi unijibu mimi sasa. You see, kwa hiyo ni tunasema hiyo ni manuva ya kimkakati ya kidiplomasia, na wanacheza nayo hiyo kwa sababu kumbuka wametoka nchi 19 zimetoka URUSI juzi. Kwa hiyo na zenyewe hazitaki kuonekana zinamsapoti nchi ambayo haionekani kuconsider peaceful resolution ya migogoro, kama ambavyo wamekuwa na wao wakisuggest hiyo ya Pakistani na India. URUSI wamesuggest kwamba wanahamasisha wale watu wazungumze na wafanye de-escalation. So lazima na wewe uonekane pia unacheza kwenye huo muktadha, hata kama intention yako ni kwamba mimi kama kupigana naweza nikaendelea kupigana, but hautakiwi kuonyesha hutaki, unafunga milango ya kulitatua hili jambo kwenye engo ya kidiplomasia. Kwa hiyo kwa mimi sasa hivi naona mtihani tena umebadilika, umerudi, na unfortunately hawakuwa, yani wao huenda waliamini huyu hatakubali, asipokubali sisi tumeshapata sababu. Sasa kwenye mazingira ya sasa inabidi wa rethink approach. Huyu bwana aende asiende, akienda anaongea nini? Je, condition aweke, anawekaje? Mwenzie hajaweka.
Kwa hiyo ni mind boggling tunasema, inaumiza kichwa yani. Ni kama ile tukiwa zamani tukiwa wadogo tukiwa tunaambiwa ile ilikuwa ni chemsha bongo eh? Unachemshwa bongo kwamba sasa hapa unawezaje kufumbua mtego ambao umewekwa. Kwa hiyo mimi kwangu huu ni mtego ambao kwa kweli nasubiri nione nini kitatokea, lakini it is very interesting tulipofikia, na kama Ukraine wataenda Istanbul pia it is interesting kuelewa hawa watu wataanzia kuongea wapi, utademand nini, kipi huyu atakubali. Na wamesema Uturuki, challenge nyingine, Uturuki sio powerful hivyo, yaani Uturuki hawezi kumlazimisha URUSI wala hawezi kumlazimisha Ukraine. Kwa hiyo maana yake hii ngoma watu wanaweza wakapigana ngumi kwenye ukumbi kwa sababu lakini all in all ni development nzuri of course kwa namna jinsi ilipofikia. Ngoja tuone tu sasa kama kweli kuna nia ya dhati ya umoja, kwa sababu Umoja wa Ulaya ni kama wanataka watengeneze kitu kinaitwa the Iron Curtain, ukuta wa chuma au pazia la chuma kwenye uchumi, kwenye yani ulinzi, yani wanataka kutengeneza kitu fulani ambacho URUSI ni kule, sisi ni huku, hatutaki kushirikiana nao kwa chochote. Sasa hii peace talk haiwezi ikaharibu hiyo dhana ya wao kutokutaka kujihusisha na URUSI kwa namna zozote, na tumesema wakati fulani kwamba wanataka by 2027 wasiwe na mashirikiano yoyote ya kiuchumi na URUSI. Sasa haya makubaliano au kama peace deal itakuja hapa, je, watakuwa na justification gani ya kuzuia URUSI kushirikiana na wao? Kwa hiyo kuna mambo mengi tayari yapo hapo katikati. Kwa hiyo tunasema it remains to be seen. Ngoja tukae tuone hiyo Alhamisi kwanza kesho, lakini pia mpaka Alhamisi wiki itakuwa ndefu sana kwenye ulimwengu wa geopolitics.
Sawa, so pendekezo hilo la Rais PUTIN la mazungumzo moja kwa moja na Ukraine limepokelewa kama hatua muhimu kuelekea amani ya kudumu, kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, ambaye amesema ni pendekezo la dhati. Mshauri wa karibu wa PUTIN na mwanadiplomasia wa zamani Yuri Ushakov amenukuliwa na shirika la habari la Interfax akisema kuwa mazungumzo yaliyopendekezwa yatazingatia hali halisi ya vita kwa sasa pamoja na mazungumzo yaliyokwama mwaka 2022. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema nchi yake iko tayari kuwa mwenyeji wa mazungumzo hayo, akisisitiza kuwa fursa hii lazima itumike. Hata hivyo, hali bado ni tete. URUSI na Ukraine wanalaumiana kwa mashambulizi ya angani usiku kucha, ambapo Kiev inadaiwa kulenga vijiji vya eneo la Belgorod nchini URUSI, huku Moscow ikilaumiwa kwa mashambulizi ya angani dhidi ya vikosi na miji ya Ukraine. Kutoka Vatican, Papa mpya Leo wa 14 alitaja vita hiyo katika baraka yake ya kwanza Jumapili akisema, moyo wangu unabeba maumivu ya watu wapendwa wa Ukraine. Amani haki na ya kudumu izaliwe haraka iwezekanavyo. Sasa Bwana Masubi, tunaona kwamba peace talk hii inatakiwa ifanyike tarehe 15, lakini hao jamaa wanatuangana hawa. Wewe una positive vibe kuhusiana na kinachokwenda kuzungumzwa hiyo tarehe 15?
Yes, kuhusiana kinachoenda kuzungumzwa hiyo tarehe 15, kwanza hatujajua kama Ukraine watashiriki au hawatoshiriki, kwa sababu wao wamehitaji katika moja ya matakwa yao ya kwanza ambayo nchi za EU zimehitaji ni pawe pana ceasefire kwanza ya siku 30, lakini PUTIN amekuwa faster na kwenda yani hajakataa kukaa na kupawe na ceasefire. Naona pia msemaji Maria Zakharova alisema, lakini akasema Russia wanataka kwanza pakae chini, pawe pana mazungumzo, negotiation, kuzungumzia mizizi ya mgogoro huu, ambao mizizi hiyo Warusi ukiwasikiliza, tulimuona hata mwandishi wa habari yule alivyosema siku ile kwa waliofuatilia, Bwana Kukushkin Pavel alisema kwamba kuna zile chembechembe za unazi ambazo zinaonekana Ukraine wanazo, ambazo hizo chembechembe za unazi ndizo zilizopelekea Hitler akawa kaishambulia watu wa Usovieti, URUSI ya kipindi hiko. Kwa hiyo wao wakawa wamepambana kuziondoa, lakini sasa hivi zipo tena hizo chembechembe za unazi, na wakasema kwamba unaweza ukaona walikuwa wanashambulia mpaka wale watu wenye asili, ile watu wa Donbas ambao wanakuwa na asili ya URUSI, wanaongea Kirusi, ile jamii ambazo Zina asili ya Urusi, pamoja na kwamba hata Ukraine na wenyewe kwa asilimia kubwa wana share ni kins, ni ndugu pamoja na Urusi, lakini wapo hao ambao wana asili ya Unazi ambao ndugu yangu Henry amewataja au Azov Battalion na Sma amekuwa anawataja wakionekana na zile swastika, nembo zile ambazo zilikuwa zinatumika na wanajeshi wa Adolf Hitler. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo kwamba wao wanataka mizizi ya mgogoro huu iongelewe, lakini ukiongelea mizizi ndio pia expansion, huwezi ukaacha kuongelea utanukaji ule wa NATO ambavyo walikuwa wanatanuka na kwenda kuyachukua yale mataifa ambayo yalikuwa mwanzo Baltic States, ambayo mwanzo yalikuwa ni mataifa ambayo yalikuwa yapo kwenye ile jamhuri iliyodondoka Usovieti, na mwisho kabisa kutaka kuichukua Ukraine kama sehemu ya NATO. Kwa hiyo hiyo ndo mizizi ya mgogoro huu ambayo Warusi wanataka yote ikae chini ijadiliwe, lakini kama ulivyosema msemaji alivyosema, kuangalia hali ya kipindi pale walipoishia, lakini kuangalia hali ya sasa ya ambapo vita vimefikia, kwa sababu sasa hivi tunajua tayari kuna maeneo mengi sana yamechukuliwa ambayo kipindi hiko pengine kama wangekubaliana hata asingekuwa kwa Urusi. Kwa hiyo unaweza ukakaa na kuona kwamba bado ni kigongo kinachotokea sasa hivi. Kama ndugu yangu alivyosema, kuna mchezo there is a game ambao watu wengi hawajaigundua. Yani kuna mchezo ulikuwa unachezeka wa kisiasa ambao Putin kama sote tunamfahamu, kama alivyosema Sma, he is very smart, ana akili nyingi, amekuwepo muda mrefu, yupo katika siasa hizi tangu ukiangalia tangu amechukua urais mwaka wa 20 ngapi huu, lakini bado alikuwa tayari yupo, alianzia huko katika muda ule tunasema kama waziri mkuu na vyeo vingine vingi. Kwa hiyo ana uzoefu sana wa michezo ya kisiasa. Kwa hiyo huu mchezo wa ceasefire umeanza muda mrefu sana. Umeanza kipindi ambacho karudi tu Donald Trump, na tunajua ni kweli anataka amani ipatikane Ukraine, ni moja ya ahadi zake. Kwa hiyo kile kipindi ambacho Marekani walikuwa wamedemand ceasefire siku 30, msimamo wa Urusi ulikuwa ni huu huu. Lakini pia Ukraine pale pale wakachukulia ile na kusema mnaona Urusi ndio hataki. Kwa hiyo ikawa kuna namna katika jamii za kimataifa inatengenezwa kwamba ionekane Putin siku zote anaonekana ni mbaya, yeye ndio anapewa lawama, alianzisha vita, japokuwa mwanzo Trump haku acknowledge hiyo. Kwa hiyo pale ikawa inatengenezwa Ukraine wanataka waoneshe kwamba kupitia Zelensky kwamba huyu Putin ndio hataki ceasefire. Baada ya pale Putin akasema kama kawaida inabidi tukae chini, kuna vitu inabidi tuvijadili. Baada ya pale ikawa imeshindikana. Tukaja mara ya pili kwenye Easter, Russia wakatangaza unconditional ceasefire. Wao wakasema ni unilateral ceasefire. Ceasefire kwamba wao kwa sababu ya Pasaka hawato shambulia ile. Si tukasema kwamba ni dalili njema kwamba kipindi hiki Urusi inaonyesha kweli wanataka amani, kwa sababu vita vimepiganwa muda mrefu sana, lakini hapakuwahi kipindi ambacho waliweza kusitisha. Hii ni Pasaka ya tatu. Kwa nini Pasaka hii? Unaweza kuona pia Putin alikuwa anatuma ujumbe kwa watu wanapenda amani, lakini pia kwa Trump ambaye ndio amekuwa rais ambaye anaonesha upande wa Marekani anayeweza akafanya ili jambo lifikie mwisho. Kwa hiyo Putin pia hakutaka kumdisappoint, na moja ya good gesture sign ambayo alionyesha ama alama ya good gesture, unasemaje, kama alama njema aliyoionyesha ni hiyo ya hiyo ceasefire. Akaja ndugu yetu Zelensky, sote tunafahamu alivyosema kwamba wao namna yote ambayo Putin anaonekana mwema au mzuri huwa wanaipinga. Akasema kwamba oh, hii ni propaganda ni nini, huyu anataka aonekane mwema, watu wasimwamini Putin. Tunafahamu maneno ya Zelensky. Ndio maana kuna siku ile Trump kule Oval Office alisema wewe ni tatizo, hutaki amani, tatizo upande mmoja una chuki sana na upande mwingine alisema hivyo Trump kwamba shida pia Zelensky nayo imegopo da ni tatizo kweli kweli. Basi ikapita pale mara ya pili sasa baada ya Easter Warusi waliabide na hawakufanya mashambulizi ya yoyote, kama yalifanyika, someone may correct me, stand to be corrected. Tunakuja mara hii sasa ya sasa hivi kwenye Victory Day. Hii Victory Day pia ni ya tatu, lakini katika Victory Day zote hatujawahi kuona ceasefire kwamba Warusi wanatangaza ceasefire, lakini safari hii Warusi wametangaza ceasefire pia. Hiyo ni good gesture, umeona. Lakini sasa kilichotokea tunakiona wote, tunafahamu kilichotokea. Zikaanza propaganda Kwamba patafanyika mashambulizi ya drone Moscow, kuonesha kwamba tukio la mwaka huu halitofanyika kwa usalama, hapatokuwa na amani itakayofanyika, pengine hata hao delegates wanaweza wakashambuliwa, which is tunajua kwa sheria za kimataifa haitakiwi kabisa. Na hata Urusi wameenda viongozi wengi sana Ukraine, na hapajawahi kutokea kiongozi yote ameshambuliwa. Kwa hiyo hii safari hii tukawa tunaona kabisa ni tishio, hata baadhi ya viongozi waogope kwamba viongozi walikuwa kulikuwa kuna propaganda kuonesha kwamba hawa viongozi wanaenda sehemu ambayo hawatakiwi waende. Ndio yale alikuwa anasema Henry kama sijakosea, kwamba wale viongozi waliokuwa waende kwa Gaddafi alafu wakapigiwa simu njiani kwamba bwana, hiyo ndege itashushwa. Umeona kwamba hilo ni eneo la vita na msiende, lakini wao wakaogopa wakarudi. Ndio mazingira kama hayo, muktadha kama huo, kwamba yale matishio yaliokuwa yanasema kwamba patashambuliwa, lakini sote tunaona kilichotokea, hapakuwa na mashambulizi yote na zoezi limeenda vizuri. Kuna taarifa nikawa nimeona RT, wanaweza kuwa wameamplify, lakini nimeiona kwamba inasemekana katika hichi kipindi cha ceasefire ambayo ilipitishwa na Urusi, japokuwa Ukraine walikataa, inamaanisha wao waliendelea kushambulia. Tunaona mashambulizi ya drone, inasemekana palifanyika mashambulizi, palifanyika majaribio zaidi ya 5,000 kuweza kuvunja hiyo ceasefire ambayo Warusi walikuwa wamefanyaje, wameitangaza. Na kitu kingine ambacho tulikiona kilitokea Ukraine, mbali na kuwa wamejaribu kufanya hayo mashambulizi, baada ya vita, baada ya ile ceasefire tu kuisha, inasemekana Russia amepiga mashambulizi ya kutosha, zimepigwa drone za kutosha, na hiyo Zelensky mwenyewe akawa kaongea na akasema kwamba Urusi baada ya ceasefire tu kuisha wameshambulia sana. Sasa unashindwa kuelewa. Hawa walisema tena hawataki ceasefire hii, pia hii ya Victory Day, kwamba huyu Putin sijui anatafuta sifa tu, hapendi amani, anapenda vita. Sasa kama katoa ofa ya ceasefire, kwa nini nyinyi muikatae kama ni ceasefire nzuri? Kwa hiyo unaweza ukakaa ukaona na kuona kwamba tatizo ni kwamba kuna game ambayo imekuwa inachezeka. Hawa viongozi wa Ulaya walisema kabisa wao hawataki, hawasapoti mpango wa Donald Trump wa ceasefire, na ndio wakaanzisha ile coalition of the willing. Sasa kwa nini coalition of the willing is not willing to fight anymore ghafla hivi? Kwa hiyo unakuja unaona kwamba ni michezo iliyofanyika. Kwa hiyo alichokifanya hata Trump mwenyewe, Putin mwenyewe, si kama kwa kukubali yaishe ama uoga ule eti haraka tu, maana walitoa kama amri, tunamtaka Putin asimamishe mapigano moja kwa moja, lakini alichokifanya ni kucheza mchezo wao wa siasa, yani kama ile draft ambayo wao walipeleka kete yao, yeye kaweka kete nyingine kwamba sawa, mnataka amani, hamna shida, mimi niko tayari, Urusi tuko tayari tukaongee. Nani ambaye hata of course kwenye maongezi anatakiwa hapa na mediator, nchi ambayo pande zote mbili zitaiamini, haiko upande wowote. Nchi hiyo inakuwaga ni Uturuki, na mahusiano mazuri na Ukraine, ina mahusiano mazuri na Urusi. Na hapo hapo na Erdogan na yeye alivyokuwepo ni yuko fast, naye akasema sawa kabisa, sisi tuko tayari bila shaka yoyote. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka hapo Putin kascore, ukiangalia kwa jicho hilo, kama mwenzangu Henry pia alivyokuwa na stress. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona tatizo la haya mazungumzo ni wao pande zote kukaa chini. Lakini kuna mtu mmoja kipindi hichi chote hajaongea chochote ambaye ni Marekani. Unakaa unajiuliza sasa Marekani kwamba hiki kilichotokea wao wamechange, walivyobadilisha hivi stance yao, yani msimamo wao, kina Keir Starmer, kina Macron, hii imekakaaje? Unagundua kwamba hiki kilichotokea si kama Marekani hakifahamu, yani ni kama game inafahamika. Marekani sasa hivi ameshamaliza, mkataba umesainiwa, madini yanatakiwa yachimbwe, investments zifanyike, haziwezi kufanyika kama kuna vita, ambapo hawa mataifa mengine wameshahakikishiwa share yao kwamba you guys are going to have your share, na hata ule mkataba ulikuwa unaonesha kabisa kwamba haujafunga mataifa mengine kuwekeza Ukraine, ila tu isipokuwa kwa idhini ya Marekani. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi ni kwamba Marekani behind the scenes anajua kilichokuwa kinatokea, na ndio maana haya mataifa ghafla sana yamebadilika, eti na yenyewe yamekopa yanataka amani, wakati yalikataa kabisa katu katu na kusema hayataki cha ceasefire, hataki nini wakati wa ile ceasefire ya Marekani. Lakini kinachotokea sasa hivi tunaona kwamba mataifa mengi sana yamekopa yanaenda kupush, kukaa chini kuongea na Marekani sababu ya hizi tariffs ambazo Trump aliziweka. Tunaona Secretary wa NATO Alienda nchini, alienda wapi hapa nasema, Mark Rutte alienda nchini Marekani akawa kaongea. Wote ni viongozi wenye ushawishi na viongozi wengine wengi wamekuwa wanaenda pale. Kwa hiyo kinachoonekana sasa hivi ni kama viongozi wako on the same page na Marekani. Kwa hiyo hata Marekani mwenyewe anajua na hata Warusi wenyewe wanajua, ndio maana wakaja na ile kauli, wanafahamu hilo. Kwa hiyo kilichokuwepo hapa inachezwa game moja nzito sana. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naona mazungumzo yatafanyika, lakini kwanza kufanyika kwa mazungumzo hapana uhakika sana, kwa sababu Ukraine yeye position yake ni ipi? Hawa ambao wanamsupport Ukraine position yao ni ipi? Ndo kama alivyosema ndugu yangu Henry, tukae tuangalie hii wiki mpaka Jumatatu mpaka Alhamis ndo tutaona je, watakaa chini hawatokaa chini. Lakini mazungumzo ya amani ni inevitable, ila kila upande sasa hivi unapambania kuona amani inapatikanaje, pakiwa pana manufaa makubwa kwa kila upande. Warusi wao tunafahamu wanachokitaka, wabaki na yale maeneo ya Donbas ambao ni Luhansk na hiyo Dnipropetrovsk ambayo inakopo ni Donetsk hiyo, wabaki nayo hiyo huo mkoa. Inamaanisha sehemu nyingine wataretreat huko ambako kuna majeshi sio Kiev wapi, wabaki na yale. Ndo hayo yote watakao wataongea kwenye meza ya majadiliano. Lakini pia ambacho kingine sasa Warusi ambacho pia wanaweza wakademand ambacho ndio cha msingi ni kuhusiana labda na Ukraine sasa, maana unavyosema kwamba maeneo yabaki kwa Urusi, maana yake hayo ni maeneo ya sehemu ya Urusi ikiwemo na Crimea. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nahisi pia watakaa chini na kwa upande wa Ukraine na wao ni kuhakikisha kwamba swala la sijui la wanajeshi, mambo ni mengi kwamba wanajeshi wa NATO sijui ulinzi utakuwaje, guarantees zitakuwaje na vitu vingine vingi vitakuwaje. Kwa hiyo ni swala la kukaa chini na kuangalia haya mambo yatakuwaje, lakini amani kabisa lazima ifikiwe. Kwa nini? Kwa sababu tayari Marekani ameshasaini ule mkataba ambao anahitaji yale madini, na Ukraine na potential ni moja ya mataifa. Ukanda wa Ukraine, ukanda wa Urusi ni ukanda wenye mali nyingi sana. Ongelea nchi ambazo zina natural resources nyingi duniani, hata Urusi imo ina almost kila kitu. Ukija kwenye almasi yuko akitoka Urusi anafuatia Botswana kama sijakosea. Yani maana Botswana ina almasi nyingi. Ukija kwenye sijui Urusi ana almost kila natural resource. Kwa hiyo Ukraine naye yupo ukanda huo huo, ukanda wa mali, ule ukanda unaokaribiana na Arctic pale. Ndio maana hata Arctic inasemwa ina mali nyingi sana. Kwa hiyo zile mali watu wanazitolea macho, watu wamepigana vita, lazima warudishe hizo faida zao na fedha hizo zote. Kwa hiyo sasa hivi pengine natafuta hata makampuni ya kuwekeza huko Marekani. Yaani kwa hii mifumo tunavyoifahamu ya capitalism, tayari kuna makampuni yanatoa pesa nyingi yaweze kupata tenda za kuweza kuchimba. Mwingine anataka dhahabu Ukraine, mwingine atakuwa anataka labda mafuta, mwingine anataka hiki. Yaani ni tafrani. Kwa hiyo lazima tunavyo dalili tunazoziona yale madini yachimbwe. Na kama madini hayo yatachimbwa, kinachoangaliwa sasa hivi ni amani inapatikanaje. Lakini Urusi yeye ana matakwa yake lazima yafikiwe, na takwa jingine kubwa sana lilinitoka kidogo wakati naongea ni kuondolewa vikwazo. Hilo ndio kubwa zaidi, kwa sababu uchumi wake sasa hivi unategemea vita. Sawa, tunaondoa vita, ina maana vikwazo vyao vitauma. Kwa hiyo kama vikwazo vitauma, lazima ile uchumi wake utacollapse, kwa sababu hamna vita tena iliyokuwa ina support ule uchumi. Kwa hiyo lazima hivi vikwazo viondolewe. Hayo yote inabidi wakae chini wajadiliane na kujua na yatatua vipi. Ndio maana Warusi wanakuwa skeptical sana, wanakuwa yani hawataki tu ile kusukumwa sukumwa. Kwa hiyo ni game ambayo ilikuwa inaendelea, lakini Putin alichokifanya imekuwa ni kitu ambacho kusema kweli yani amejibu kwa jibu ambalo ni zuri sana. Sasa tukae tuone na wenyewe watakuja na kipi, amani wanaitaka. Kwa hiyo watakuja na mpango gani? Nadhani hapa sasa hivi watakopo wamesha schedule video call, sijajua saa ngapi, pengine muda huu kwao tayari watakopo wapo kwenye kikao kizito, Keir Starmer, Macron na viongozi wengine kuona, au coalition of the willing, kuona wanakuja na Na counter measure gani kuweza kujibu hiki ambacho Putin amekifanya, ambacho dunia nzima, jumuiya nzima ya kimataifa imeona kama ni kutaka amani. Kauli ya Papa umeisema. Kauli ya Papa amesema kwa watu wa Ukraine, ile ni vita ya pande zote, hata watu wa Urusi pia wanadhurika. Haikutakiwa iwe kauli ya upande mmoja sana. Naona haijakaa sawa, kwa sababu nafahamu nafasi ya Papa huwa ni ya muhimu sana, especially kwenye na kauli yake huwa ina uzito sana, matamko ya Papa huwa yana uzito sana kwenye migogoro kama hii ya kimataifa. Na Papa wa sasa hivi ameingia huyu Papa Leo wa 15 4, 14 anaingia, amekutana na changamoto kubwa, changamoto ya vita vya Ukraine, changamoto ya vita vya Palestina na Gaza, na yenyewe nategemea itolee kauli mapema sana kwa sababu na yenyewe ni mbaya sana, watu wengi wamefariki sana, pengine kuliko hata waliofariki Urusi na Ukraine.
Ne.
Kwa hiyo nategemea pia aweze kuaddress mambo yanayotokea sehemu nyingine Kongo, kwa sababu yeye ndio ameingia ameyakuta. Kwa hiyo kauli ya Papa ilitakiwa iangalie pande zote, sio tu Ukraine peke yake, iongelee vita kwa ujumla wake, lakini kama amepick side, kwa hiyo inakuwa si vizuri sana. Kwa hiyo tukae tuone na kuona Papa huyu wa kwanza ambaye watu wengi wanaona kama ni advantage kubwa sana kutokana na kwamba ametokea Marekani na hapajawahi kuwa na papa kabisa Marekani. Wengine wanasema prophecy imetimia.
So kuna makala ya mwandishi wa BBC wa Urusi, anasema ni Russian editor reporting from Moscow, Steve Rosenberg. Putin's offer of talks may be attempt to divide the US and Europe. Kwamba kauli hiyo ya maofa ya Putin lengo lake ni kuwagawa Marekani pamoja na Ulaya. Hebu tusikilize anachosema. Tayari tumewahi kuona hili. Vladimir Putin hapokei vizuri vitisho au masharti, na tukaliona tena usiku wa jana ndani ya Kremlin. Rais Putin alizishambulia vikali nchi za Ulaya kwa kuzungumza Urusi kwa jeuri na kutumia lugha na vitisho. Hakutoa maelezo zaidi wala hakuhitaji kufanya hivyo. Ilionekana wazi kuwa hii ilikuwa jibu la moja kwa moja kwa masharti yaliyotolewa na viongozi wa Ulaya waliokutana Kiev. Walikuwa wameiambia Moscow kwamba kama Urusi haitokubali kusitisha mapigano bila masharti kwa siku 30 kuanzia Jumatatu, basi itakabiliwa na vikwazo vipya na msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine. Jumamosi, Sir Keir Starmer alisema kama kweli Putin anataka amani, basi huu ni wakati wake wa kuonesha hivyo. Jibu kutoka Kremlin: tuko makini, lakini tutaonesha kwa njia yetu sisi. Njia ya Putin, pendekezo la mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraine mjini Istanbul Alhamisi ijayo, labda bila sitisho la mapigano mara moja. Je, pendekezo hili kutoka Kremlin ni la kweli kutafuta amani au hila ya Moscow kununua muda na kurefusha vita? Na je, Urusi inajaribu kuugawa muungano wa magharibi unaoiunga mkono Ukraine? Tuanze na swali fupi lakini la msingi. Je, Vladimir Putin anataka amani? Anadai anaitaka, lakini amani kwa masharti ya Urusi tu. Moscow inaamini haina cha kufaidika kwa kusitisha mapigano kwa siku 30 bila masharti, hasa ikizingatiwa kuwa inaamini ina ushindi uwanjani kwa sasa. Lakini Urusi haitaki ionekane kuwa kikwazo cha amani. Inataka kuendeleza uhusiano mzuri na serikali ya Rais Donald Trump ambayo imekuwa ikifanya juhudi za kuboresha mahusiano na Kremlin. Kama urafiki huu utaendelea, Kremlin ina matumaini ya kuondolewa kwa vikwazo na kuinuliwa kwa uchumi. Kwa kupendekeza mazungumzo ya moja kwa moja Istanbul, Putin anapeleka ujumbe White House: mimi ni mtu wa amani. Lakini bila kujitolea kwa sitisho la haraka la mapigano kwa siku 30, ni dhahiri kuwa Urusi itaendelea na vita na kusonga mbele kutoka maeneo zaidi ya Ukraine. Kauli ya Putin kuwa hatoi uwezekano wa sitisho jipya kupitia mazungumzo ya Istanbul imepokelewa kwa shaka kubwa na Kiev. Na tukikumbuka historia, Rais Putin mwenyewe ndiye aliyetoa amri ya uvamizi kamili wa Ukraine mwaka 2022. Uvamizi huu ulikuwa ni uamuzi wake binafsi unaoeleweka kama juhudi za kuirudisha Ukraine kwenye ushawishi wa Moscow. Hata hivyo, hakuwahi kuita vita, alitangaza kuwa ni operesheni maalum ya kijeshi. Lakini usiku wa jana alisema wazi, mapigano yanaendelea, ni vita, lakini tunatoa pendekezo la kurejesha mazungumzo yaliyositishwa na sisi tuliokuwa sababu ya kusitishwa kwake. Kuna ubaya gani hapo? Kremlin inaweza kuwa inakokotoa kuwa Pendekezo lake la mazungumzo moja kwa moja linaweza kugawa msimamo wa Marekani na Ulaya. Baada ya tangazo la PUTIN, Rais Trump aliandika kwenye Truth Social kuwa ni uwezekano wa siku kuu kwa URUSI na Ukraine. Nitaendelea kufanya kazi na pande zote kuhakikisha linafanikiwa, alisema, akihimiza watu kufikiria kuhusu maisha maelfu yatakayookolewa ikiwa umwagaji damu huu wa milele utamalizika. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alielezea pendekezo la PUTIN kama hatua ya kwanza, lakini haitoshi. Alisisitiza kuwa sitisho la mapigano lisilo na masharti haliwezi kuletwa na majadiliano kwa maana halisi. Tangazo la PUTIN lililotolewa usiku wa manane akiwa ndani ya Kremlin. Mwandishi aliyeripoti alisema, nilikuwa miongoni mwa kundi dogo la waandishi wa kigeni walioalikwa kuungana na waandishi wa URUSI kwa kile tulichoambiwa kingekuwa mkutano wa waandishi wa habari. Tulisubiri kwa saa kadhaa. Hatimaye Rais PUTIN hakuchukua maswali yoyote. Baada ya kutoa tamko lake, alitoka ukumbini. Mmemsikia mwandishi.
Ndio mimi kwa sehemu nakubaliana naye, ndio yale kwa anayasema kwa hii ni kitu inaitwa diplomatic maneuver. Yani unajua hii game ni game ya, yani dunia inaaminishwa kwamba hawa watu tu wanavutana, lakini hapa kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi na yanahitaji upeo mkubwa sana kuelewa true intention za hawa watu. Yani dhamira ya ndani ya Zelensky na Umoja wa Ulaya ni ipi, na dhamira ya ndani ya Kremlin na PUTIN ni ipi. Ndio maana nikasema, alisema Sma hapa na Ali naye naona amegusia kwa sehemu yake kwamba unajua anaye set stage pia inajenga heshima. Stage ya kwanza ya mazungumzo aliyeiseti alikuwa ni Marekani. Na ni kweli Warusi they don't take orders. Yani walienda wasionekane kwamba, ila kumbuka wao ndo waliokataa pendekezo la ceasefire la Marekani, sio Ukraine. Yani aliyekataa ni Mrusi kwamba hili pendekezo la serikali ya Trump sisi URUSI hatukubaliana nalo. Na walisema kwa nini? Kwa sababu hali address key pale pale mizizi, sababu ambazo ndo sababu mizizi za huu mgogoro. Kwa maana yake unaweza ukasema hawakukubaliana na approach au na pendekezo la Marekani ambalo Ukraine alilikubali haraka haraka, sawa, hakuweka kikwazo chochote. Sasa kama alikataa pendekezo la mtu aliyekuwa anazungumza naye mezani la siku 30, anaweza akakubali hawa ambao watamshurutisha kwa nguvu na ambao yeye, tukiwa wawazi, URUSI kati ya Marekani na hawa, unafikiri yupi angalau anaweza akamhofia? Unaweza kusema atamhofia Marekani kwa sababu ndio mtu ambaye ana uwezo wa kushindana naye. Wako kwenye kama boxing wale mabondia wanasema uzito mmoja, ma heavyweight champions sijui ndo wako huko.
Kwa uzito mmoja.
Hawa wengine hawa ni uzito mdogo, light, wanaitwaga lightweight, wale vibondia vinamili kama mimi, fidha, unyoya, uzito wa unyoya.
Au fidha.
Sasa wao wanataka na ili wajitutumue, ndio maana umeona wako wengi kwenye kundi, wamesafiri huko, huyu katoka huku, wako wengi wamekaa pale kama watano hivi, wanamwambia mtu mmoja. So PUTIN hawezi kukubali. Sasa anachokifanya hatakiwi kukataa, anawapa counter offer, ndio ile niliyosema, counter offer ambayo inawaumiza vichwa, hamuelewi yani sasa hii tunaenda nayo vipi?
Nakabiliana nayo vipi?
Na expectations ni kwamba unajua, ukishasema mazungumzo ni direct, manake hakuna mtu wa tatu, yani natakiwa Ukraine na tuzungumze sisi. Sasa Ukraine hawezi kuzungumza mwenyewe, lazima arudi. Bwana Starmer unasemaje? Macron unasemaje? Sijui na sasa hivi huyu kansela wa Ujerumani Merz naye ndo yupo, yani naye ndo amekuja naye ana mitikadi hizo hizo za kina Macron.
Nanili amepata mtihani kidogo, amekosa kura zinazotosha kumfanya awe kansela.
Nani?
Wamemkataa huyo wa Ujerumani.
Walirudia raundi ya pili akapata. Kwa hiyo sasa hivi na hata kwenye kikao hiki alikuwa hiki cha juzi alipata kwenye raundi ya pili, ile ile ya kwanza kweli alifeli, akasecure ya pili.
Alikuwepo Bwana Friedrich.
So hiyo sasa you can see hizi nchi kubwa zote zinaungana ili kuaddress confront Mrusi. Kwa hiyo you can tell already kwamba Mrusi yuko powerful kuliko hawa. Kwa hiyo mtihani mimi naona mzito zaidi upo kwa Ukraine na hizi nchi za Ulaya. Kwa sababu kweli si unaona Trump ameichukua, nilikuwa sijaiona hiyo Truth Social. Amesema ni kitu kizuri na yeye kumbuka, na Warusi wajanja watamwambia bwana wewe si ndio umesema tuzungumze? Si tunazungumza. Sasa hawa watu wako hawataki. Kwa hiyo maana yake Marekani atakapokaa, yeye Marekani anataka kujenga mahusiano mazuri na Urusi, ndio msimamo wake, including kuingia hata kwenye biashara. Sasa you see how tricky it is, kwa sababu Umoja wa Ulaya unataka kuweka pazia la chuma, Marekani anataka kufungua, na Marekani akifungua maana yake nyinyi hata mkifunga huku mnakuwa hamna issue yoyote, tunasema you are irrelevant, yani hamna mantiki yoyote kwake. Na Urusi yeye anaendelea kuimarisha yale mahusiano yao. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi nafikiri huyu alichokisema ni sahihi kwenye engo ya ndani kweli. Urusi hawaoni kama wana cha kupoteza sana kwa muda huu, lakini hawataki kuonekana wao wanaleta kikwazo, angalau perception ya huku nje tuwe nayo hiyo. Sasa ile intention ya ndani, na katika watu wagumu kuwaelewa na kuwasoma ni PUTIN. Ni mgumu, yani ni ngumu, unaweza tu ukatumia experience kusema hapa labda, lakini si rahisi sana kwa sababu mind huyu PUTIN last few weeks alikuwa anasema Zelensky hawawezi kunegotiate na Zelensky kwa sababu kwanza sio rais halali, muda wake ushapita. Lakini mbili, Zelensky aliweka order mwaka 2022 yeye mwenyewe, presidential order, kwamba hakuna mtu anaruhusiwa kufanya negotiation na URUSI including hata yeye mwenyewe. Kwa sasa atafanyaje mazungumzo?
Sasa kwenye katiba
Na imepitishwa kwa maana yeye ni presidential order zinaitwa.
au ukipeleka bungeni
Ni proclamation, yani ni rais ana sign executive order kama Trump, unaona hizi anazozisign. Kwa hiyo ile ameipitisha yeye kama rais, kwa sababu si wakati wa vita rais anaweza akapitisha amri mbalimbali na wale watu delegation si anaituma yeye kama kiongozi wa nchi. Kwa hiyo vitu kama so, point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba kwenye muktadha huu inakuwaje sasa hivi PUTIN ya backtrack? Hizi hoja hazisemi, anasema tuzungumze. Maana yake na yeye anaangalia wanavyoandaa mziki wao, anaona nataka nicheze mziki huu, hakuna, anaweka na yeye nyimbo yake anataka yeye wacheze ya kwake. Ndicho anachokifanya.
Mfano mzuri
Kwa hiyo sasa at the end of the day game inakuwa tight.
piana mtu
Yeye anapiga singeli, yani acheze ya mapiano. Sasa na nyinyi mlikuwa mmejiandaa, mmeshafanya mazoezi ya mapiano. Alafu wanadondosha yule anaitwa Dogo Patterns. Na wewe kwa afande hapa. Yeah.
cheki na wote.
Umesikia kauli ya ama ni maoni maana, yani maoni sio kwamba ndo ilivyo, maoni ya mwandishi Rosenberg.
Nimeyasikia. Of course mi nafuatilia currently media za Uingereza hawa The Guardian na wengine Telegraph, wako biased. Kuna vitu ukisoma hapo unaona kabisa kuna ka bias humo ndani, lakini generally alichokisema kina make sense, na ulivyokuwa nasoma akasema this is exactly alichosema nani Henry. Kwa hiyo nishai kusema before na ninarudia, PUTIN huwa yuko very smart anachokisema na anavyo kideliver very smart, lakini delivery yake ni ya kipole sana kiasi kwamba watu wa kawaida haoni impact. Lakini angalia delivery yao ma featherweight hiyo ikifika sijui tarehe ngapi hauja nani, tunampiga vikwazo si nini. Sasa kawapiga na kitu kizito very softly, they are disoriented. Sasa hapo itawapasua kwa sababu this is a good offer, very good offer, kwamba tukutane tukae bila masharti, then we see how things proceed. Mtubee Marekani ataichukulia hii positive, especially Trump, kwa sababu katika vitu ambavyo anavitamani katika accolade au taji ambalo analitamani ni kuweza kuwa rais aliyepambana mpaka kumaliza hivi vita.
Kwa hiyo this is something very good, na atataka awe pale, especially ukizingatia kwamba tayari ana madini yanamsubiri kule, yani ile deal. Kwa hiyo kukisha kuwa kuna amani, anaanza kuchukua vitu huku. Wale jamaa ambao wanajimwambafai huku hawatokubali hiyo, kwa sababu itaenda kinyume na anachokitaka. In reality Ulaya wako irrelevant. Mimi labda niulize, wataendelea kumpa silaha? Kuna silaha gani mpya ambayo hawajampa nani? Nadhani moja iliyobakia ni ya Mjerumani tu ambayo ni Scalp, ambayo ni aina ya Storm Shadow, lakini ya kwake ina range ndefu zaidi. Nadhani that's the only thing ambayo hawajampa ambacho ni significant. Juzi naongea na Pavel akasema vifaru vyao vile vyote viko, kuna Challenger ya Mwingereza, kuna Leclerc ya Mfaransa na Abrams za Marekani, zote zimekuwa insignificant, hazikutengenezwa kwa sababu ya nani zile. Kwa hiyo Putin anapiga bonge ya counter move, sema kwa vile ni mpole, sema jinsi anavyodeliver inaweza isionekane significance yake. Kwa hiyo hapo kuna kampasuko. Marekani Trump wants this na nadhani ata push for this to happen. Ulaya wataona da, yani hapa tumepigwa na kitu kizito na hatujapata tunachokitaka, so wataweka some complication. Ukraine yuko mtukati, ana mabwana wawili, kwa hiyo atamhudumia yupi sasa? Kwa sababu mfano kama sisi waga kwenye sisi tunaruhusiwa kwa wake wanne, alafu kila mtu ana zamu yake. Sasa utaenda kwa yupi sasa zamu hapo, sijui atafanyaje, lakini mwisho wa siku muda utaongea, lakini this is a very great counter move. Na actually mimi perspective alivyoitoa Henry ndo iliniingia vizuri, ikanipa a different perspective. Kwa hiyo na ukijumlisha na alichosema huyu jamaa, it's true. So subiri tuone. Unajua Waingereza wako very biased. Jana leo actually nimeona The Telegraph wametoa nani, wakasema Putin is very dependent on North Korea, kwa sababu kama mliona alimkumbatia jenerali wa Kikorea wakati anatoa kwenye ile gwaride kwanza nikashtuka nikasema hivi Urusi kuna vikosi vingi kiasi hivi, kwa sababu kwa kuna wengi anawapa mikono. Alipofika kwa ile North Korea akaongea, alafu akamkumbatia. That was out of respect. And by the way, kuna mtu aliniuliza swali bana, hatujamuona Kim Jong Un vipi? Kwa kweli jibu ya hilo sijui, sina, lakini the fact kwamba kuna majenerali wake wako pale inakwambia hakuna tatizo lolote, isipokuwa kunaweza kukaa kuna sababu zingine, aidha mtu anaumwa au mazingira mengine tofauti tofauti.
Lakini pia Kim Jong Un sio aina ya viongozi ambaye anashiriki vifaa ambazo zina watu wengine wengi,
Hiyo.
Wengi
yani na kwa sababu pia ya kufikiria sana, sio kwamba pengine angefikiria asingekuwa salama, lakini mara nyingi safari zake huwa zina complications yeye, kuna namna ambavyo huwa wanaziweka.
yeah, kama protocol zao
Ehe, sasa si mara nyingi hata yeye wanaelewana na Uchina, wanaelewana na Urusi, wanaelewana na Iran, lakini haijawahi kutokea akawa kwenye mwiko akiwa na Xi, akiwa na Putin.
mjumuiko
Kwa hiyo yeye staili yake ni kwamba labda kama ni Beijing anaenda yeye kama yeye. Kwa hiyo ni sometimes ni style kiozi fulani kwamba yeye mfumo wake wa kujihusiana na wengine, kwamba mimi nahusiana na Urusi, inawezekana sihusiani vizuri sana labda na nchi nyingine ambayo Urusi pia inahusiana naye vizuri.
Ni style yake. Sio kujichanganya.
Kwa hiyo hataki kujichanganya hapo katikati. Kuna namna wanachagua na wao jinsi ya kuengage na nchi na nchi na hata kwenye safari za kidiplomasia.
ya kuengage.
Sawa, kuna kitu uliongea kuhusu Papa, nataka niongee mjazo kidogo. Kweli hakuongelea Urusi, ni kama amekuwa bias kwa upande wa Ukraine, kama treat kama ni victim zaidi, lakini aliongelea pia sehemu zingine. Ambapo alitoa pia wito kwa alisema, nabeba katika moyo wangu mateso ya watu wapendwa wa Ukraine, naomba kila juhudi itumike kufikia amani ya kweli halisi ya kudumu kwa haraka iwezekanavyo. Wafungwa wote waachiwe huru, watoto warejee kwa familia zao. Pia alielezea maumivu yake makubwa juu yanaendelea ukanda wa Gaza, akisema, naumizwa sana na kile kinachoendelea Gaza. Sitisho la mapigano litekelezwe mara moja.
Msaada wa kibinadamu uruhusiwe kuwafikia raia, watekwa wote waachiliwe huru. Katika ujumbe wa matumaini, Papa Leo pia aligusia maendeleo katika bara la Asia. Akasema, nimefurahi kusikia kuwa kumekuwa na sitisho la mapigano kati ya India na Pakistan na natumaini kuwa kupitia mazungumzo yajayo tunaweza kufikia makubaliano ya kudumu. Kwa hiyo ni hivyo kwamba anaziona sehemu zote za
Yeah.
I'm not sijaribu kupingana na nyie ndugu zangu, najaribu kuelewa labda engo kwa ni kwamba vita inapiganwa wapi, yaani kwamba kwa sababu vita inapiganwa ndani, sio kwamba yeye amewachagua Ukraine kwamba chochote kinachofanyika kimfavor Ukraine, lakini kwa sababu vita inapopiganwa lile eneo watu wanapopigana, wale watu wanaoishi pale ndo wanaoteseka.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ndio essence ya yeye ya kusema hivyo, kwa sababu
Ya kuwaweka Ukraine kama yeah.
sasa hivi as we speak, hakuna ripoti zinazoonyesha kuna mapigano ndani ya URUSI kati ya vikosi vya URUSI na vikosi vya Ukraine, ila ripoti zinaonyesha URUSI wamewaondoa hawa. Kwa hiyo maana yake population ya URUSI kwa sasa hivi at least wanaweza kusema wanaendelea na maisha yao bila ile tunasema fog of war, ule ukungu wa vita. Lakini watu walio Ukraine either ni Russian speaking people ambao wako Donbas huku au ni Ukraine, wale wa Ukraine wenyewe kwa maana wanaongea Kiukraine. Wote hawa wanapitia kwenye hali ya shida. So nimesema hivyo kwa sababu nimeangalia hiyo ya Gaza. Hiyo ya Gaza nayo amesema watu, kwa sababu pale ndo mapigano yanapotokea. Kwa hiyo wale watu wanaoteseka, na in fact I don't think kama anarifaa moja kwa moja kwa maana ya askari wale au wapiganaji, ila nafikiri wanapopigana hawa askari madhara yanatapakaa mpaka kwa raia wasio na hatia, watoto, wanawake, hao ndio victim wenyewe. Kwa hiyo I think maybe Papa alisema kwa nia hiyo, lakini yani nachelea kusema labda eti amesema kwa nia ya kuside
Kwamba amechukua side, sidhani kama sidhani.
out. Sasa sema hivi vitu, of course I understand mambo ya itifaki yana namna nyingi, unaweza ukawa misinterpreted, yani watu wanaweza wakakuelewa tofauti, lakini nahisi labda
Yeah. Hii kabisa. Kama mbona hata wa Ukraine pia tunasikia wanapiga Belgorod, tumeona hapa, tumesikia mbona huku pia hujawasemea hivyo. Yeah, lakini ni kwamba ndio hivyo kama hivyo Papa alipita.
Yeah. Kama kwa muktadha huo pia, lakini pia apart from that, kitu kingine ni kabla conversation ijaisha, nitaka nigusie nilichokiona. Ameongelea Sma ukubwa wa nanilile wa Victory Day mwaka huu wa North Korea na nini, lakini nataka tu niseme kwamba North Korea ni nchi ya tatu kwa gwaride kubwa. Gwaride la kwanza likiwa la URUSI hilo ambalo linafanyikia the Red Square katika Kremlin huko Moscow, ambalo lina askari zaidi ya 11,000, magari yale, yani ni kubwa sana. Alafu linalofuatia huwa ni la China ambalo lenyewe huwa linafanyika Tiananmen Square. Alafu hilo lenyewe linakuwa na lenyewe ni kubwa kweli kweli, yani sote huwa tunayaona na unafurahi kuyaona. Lakini pia linamaliziwa na North Korea, na wenyewe tunajua bara yake, Hwasong yale huwa yanaonyeshwa, yani yeye pale ndio waga sehemu na yeye ya propaganda.
la nne usisahau bwana la Wahuthi
Au nao wanakuwa wamevaa kanzu
wanaitana laki wale, juzi wameitana 100,000 wamenani, na wao wanajitutumua kwa kweli.
huku wakiwa wamevaa yani kanzu. Yes. Ukimwangalia hivi mwembamba,
Sio kinyonge.
Huwa wanajitutumua
ukimwangalia hivi unamuona mwembamba
na wana nani, wana ile long range, ile silaha ya hypersonic missile Palestine 2 wanazionyesha wana sisi tuna silaha za masafa marefu kasi.
Palestine tu. Noma sana. Yes.
Hiyo unakuta hapa kuna taksi mapepejia hivi.
Mtihani sana. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona hivyo, lakini kitu kimoja nilichokinotice ambacho Warusi wametuonesha kwenye gwaride hili ni drones zikipita. Kuna gari maalum ilikuwa ina zile Shahed drone ambazo Warusi wenyewe sasa hivi wanazitengeneza pia. Sidhani kama bado wameendelea kununua, tayari wanatengeneza za kwao, wanaziita Geran. Geran 3 kama sijakosea na Geran 2 wao wenyewe wameziboresha. Kumbuka wao pia wana mtaji wa teknolojia kubwa zaidi pengine kuliko Iran. Kwa hiyo unaweza ukaona zile drone za Zara, zinazotengenezwa kampuni ya Zara, Zara Lancet Drones. Wana ile Orlan drone ile ambayo inakuwa ni drone ambayo ndio itaelekeza drone nyingine wapi pa kushambulia. Zote hizo zimepita kwenye gari. Wameonyesha tu kama drone 4 hivi. Zote zimepita kwenye gari. Kwa hiyo hiyo inatuonesha nini?
Inatuonesha kwamba kumbe drone na zenyewe sasa hivi ni sehemu muhimu sana kwenye silaha za kijeshi. Kwa hiyo hilo ndo na mimi nimekuwa nalisema hata kwetu sisi sasa inategemea tuanze kuona hivyo madrones, manini, hivyo ndo vitu kuonesha kwamba tunabadilika na tunaendana na mabadiliko halisi ambayo yametokea katika vita vya kisasa.
Okay, sawa. So tuseme asante sana bana, tukukumbushe Chimasumi.
Masubi.
Ndio tunamuwayo mwenyewe bana. Huyu ana mtihani huyu, asije akakosa mchumba. Mchumba wake anataka akishe 10K.
Hakuna watu hawataki magorofa, sijui magari, sijui madiscovery. Wanataka followers 10,000.
Bas.
Basi ndo sharti la ndoa. Jamani tumsaidie.
Hivi buku bado hujafikisha.
Buku almost there.
Sasa imagine mtihani alionao. Ndio maana inabidi tumpambanie jamani ili aweze kuvuka hiki kikwazo, au sio?
Wasije kautabawa.
Sema asante sana. Subscribe, I mean, pakua application ya SnS Premium kwenye link, kwenye description hapo kuna link itakupeleka Google Play Store kama unatumia Android, lakini kama unatumia App Store, kama unatumia iPhone itakupeleka kwenye App Store. Pakua uwe nayo application na ujivunie product yetu sisi SnS na product ya Tanzania pia, kukuhabarisha na vile kukupa burudani na makala za kukuelimisha zaidi. Frederick Bundala, DJ Sma, Henry Munuka na Ali Masubi, hadi wiki ijayo, kwa heri.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.